Mtangazaji, niendelee kuwashukuru sana ndugu waandishi wa habari kwa kutaka ufafanuzi wa baadhi ya mambo ambayo tumeyasoma kwenye taarifa yetu. Nikianza na dada yangu Birahma wa Nipashe kuhusiana na swala la uhitaji wa walimu ndani ya sekta ya elimu. It is obvious ujenzi ambao tunaendelea kujenga katika maeneo mbalimbali mijini na vijijini, na ujenzi huu lengo ni kuondoa mikondo miwili ambayo utaratibu tuko nao. Manake tunataka sasa walimu wote waingie kwa kipindi kimoja. Kwa hiyo uhitaji wa walimu ni mkubwa sana kulikoni tunavyofikiria, kwa sababu kwa sasa baadhi ya walimu asubuhi anakuwa na vipindi na jioni anakuwa na vipindi. Kwa katika maeneo ambayo tumeshafanikiwa karibu 100%, kwa mfano Kusini Unguja. Kusini Unguja 100% sasa hivi wanafunzi wote takriban wanaingia mkondo mmoja. Walimu wale ambao walikuwa wanafundisha huku na huku unakuta haiwezekani sasa. Manake sasa kipindi chake kiko ni sesheni moja tu. Kwa hiyo ujenzi huu ambao unaendelea ndio unatoa projection ya idadi kamili ya walimu ambao wanahitajika. Lakini lazima tukiri kwamba maeneo ya mijini uhaba wa walimu si changamoto kuliko maeneo ya vijijini na maeneo ya mashamba. Kwa hiyo uhitaji unatofautiana kutokana na maeneo ambayo yapo. Ukiangalia hapa mjini, kwa sababu shule nyingi zipo karibu na makazi na watu, kila mwalimu anataka kukaa maeneo ya mjini. Kila mwalimu anataka kufundisha hapa. Unakuta ukiangalia ratio tunapopitia takwimu za walimu tulionao mkoa wa Mjini Magharibi na walimu tulionao kwa mfano kaskazini. Mwalimu wa kaskazini, kuna baadhi ya walimu wanafika kipindi kimoja, yani mwalimu mmoja ana vipindi 60. Kwa utaratibu huo niliyokuambieni, asubuhi anakuwa vipindi na jioni anakuwa na vipindi. Lakini hapa mjini wapo baadhi ya walimu ana vipindi 14, 16. Kwa hiyo nipongeze serikali kama imeshatoa mwongozo na imeshatoa maelekezo kama walimu ambao wako eneo ya mijini na wanaziada tuwatumie hawa kuwapeleka katika sehemu za skuli ambazo ni changamoto ili waende kupungua. Kwa hiyo na uhitaji huu hautokamilika mpaka hautoondoka mpaka tutakapokamilisha mfumo mzima wa kuweka single shift. Sasa hivi imekuwa ni kipindi, kama mmekuwa mkifuatilia bajeti ya serikali kila mwaka ndani ya Wizara ya Elimu tunapanga kuajiri kutokana na idadi ya madarasa mapya ambayo tunajenga katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo calculation inakuwaje? Calculation inakuja idadi ya madarasa ambayo yamejengwa plus uhitaji wa walimu kwenye madarasa hayo, na kupata idadi halisi ya walimu tunaipataje sisi kama wizara? Tunachukua idadi ya wanafunzi, idadi ya vipindi kwenye wiki na idadi ya vipindi vya lile somo kwenye eneo, alafu tunagawa na walimu ambao wanahitajika. Kwa hiyo tukisha kujenga katika eneo tunaona hapa tuna madarasa mangapi kwa mwaka huu ambao tunajenga, tunapeleka wanafunzi mangapi, na mtaala uzuri, mtaala unaelekeza kila somo lisomwe mara ngapi katika level husika. Kwa hiyo hii ndio inaamua uhitaji halisi wa walimu katika maeneo mbalimbali ambayo yako. Lakini generally, na hii ni dunia nzima, si kwa Zanzibar tu. Ukiangalia kwa upande wa masomo ya science, physics pamoja na math, tuna uhitaji mkubwa sana ukilinganisha na masomo mengine ya social science. Kwa nini? Kwa sababu utaangalia kwenye mifumo yetu hii ya elimu, zamani watu wengi tuliamini math ni somo gumu. Kwa hiyo wengi wetu wakawa hawasomi masomo ya nini? Ya math. Wengi wetu hapa tukawa tunakimbia math, tukalipa maneno kibao, lakini changamoto yake sasa unakuta uhaba wa wanafunzi ambao wamesoma kwenye masomo ya math na tukafaulu umepelekea pia uhaba wa walimu katika maeneo mbalimbali. Na ni bahati mbaya sana kwamba hata wale ambao wanafanya vizuri kwenye masomo hayo ya math ya physics hawasomei walimu, wanaenda kwenye fani nyingine ambazo pia ni muhimu kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Lakini ipongeze sana serikali, imekuwa ikichukua jitihada pamoja na washirika mbalimbali wa maendeleo wa kuhakikisha kuwa masomo haya ya science nayo yanasomwa sasa, na kama mmekuwa wafuatiliaji wazuri, sio kama tunafanya vizuri sana kwenye masomo ya science, lakini kuna improvement ambayo inaonekana mwaka hadi mwaka ya wanafunzi sasa kufaulu katika masomo ya science. Ni imani yetu, na katika mageuzi haya ya elimu tumetakikana tuhamasishe wanafunzi wa science waweze kusoma ualimu, Mpango madhubuti unaandaliwa kwa ajili ya vijana wetu ambao wanasoma masomo ya science ili tuweze kuwahamasisha kwa kuwapa motisha mbalimbali. Sitaki niliseme hilo kwa sababu liko kwenye maandalizi, lakini kama serikali tunajipanga kuona kwa jinsi gani vijana ambao wanapata division 1 na division 2 kwenye masomo ya science katika ngazi ya form 4 na ngazi ya form 6 wanakuja kusomea ualimu ili tuweze kuondokana na changamoto hii ya walimu katika maeneo yetu.